Mpaka ng'ambo. Wakawacha mkutano, wakamchukua vile vile katika chombo, na vyombo vingine vilikuwapo pamoja naye. Ikatokea dhuruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetili amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Hali ikawa shwari kuu, upepo ukakoma. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Bado hamna imani? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambizana, ni nani huyu? Mbona hata upepo na bahari humtii? Ekaristi Takatifu.
Tumsifu Yesu Kristu. Alianza kufundisha tena kando ya ziwa. Kundi kubwa. Tumsifu Yesu Kristu. Marko sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 12. Alianza kufundisha tena kando ya ziwa. Kundi kubwa lilikusanyika mbele yake. Hata alipoingia katika chombo, kundi kubwa liliketi kando ya ziwa. Kwa maana aliwafundisha mengi kwa mifano, na katika mafundisho hayo aliwaambia, sikilizeni. Mpanzi mmoja alikwenda shambani kupanda mbegu, na katika kupanda mbegu nyingine zilianguka kando ya njia, na nyingine zilianguka penye changarawe pasipo na udongo mwingi, zikaota zikakua. Jua lilipochomoza zikaungua zikakauka. Na nyingine zilianguka katika miiba, zikaota zikakua, miiba ikazisonga mbegu zisipate mavuno. Na nyingine zilianguka penye udongo mzuri, zikaota zikakua, zikatoa mavuno, nyingine 30 na nyingine 60 na nyingine 100.